Karibu mtazamaji, ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Majina yangu ni Mchungaji Erick Lumosi kutoka kanisa la DFM Christ Encounter pale Kabiria Dagoretti, na asubuhi ya leo nataka kuzungumza nasi kuhusu ujumbe kwa Kiingereza nauita Living a Legacy to God. Mara nyingi watu wanataka kuacha kumbukumbu ya mambo mengi ambayo wanayafanya, na ili kwamba waweze kuonekana, ili kwamba watu waweze kuwakumbuka hata baada wao kuweza kuondoka. Ni vizuri na ni vyema, lakini asubuhi ya leo nataka tuweze kuangazia kuhusu kuacha kumbukumbu ambayo Mungu mwenyewe anakuwa na ushuhuda nayo. Anaweza kusema na kutaja kukuhusu wewe kwa vile ambavyo umeweza kufanya. Katika kitabu cha Mungu kutoka katika Exodus 23 and verses 25, the Bible tells us, "And you shall serve the Lord your God, and he shall bless the bread and thy water, and I will take sicknesses away from the midst of thee." Kitu kimoja ambacho tunapata katika mstari ule ni kwamba na nitamtumikia Bwana Mungu wangu. Hiyo ni sheria. Ni sheria ambayo kila mmoja anastahili kuweza kuishika na kuifuata moja kwa moja. Kutumika ni nini? Kutumika ni ile hali ya kuweza kujiachilia ama kusubmit kwa Mungu, na kile unachofanya kiweze kumfurahisha, kiweze kumuinua, kiweze kumtukuza yeye, na wala kisikutukuze wewe mwanadamu. Na hivyo basi tunaona kwamba ni vema na ni kitu cha muhimu sana kwako ama yeyote yule kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kila siku una nafasi ya kuweza kumtumikia Mungu. Wakati wowote ule katika maisha yako duniani una ile nafasi ya kuweza kumtumikia Bwana. Biblia inatuzungumzia kuhusu mtumishi wa Mungu kwa jina la Ayubu. Ayubu, Biblia inasema ya kwamba yeye alikusudia kuweza kumtumikia Mungu mpaka Mungu anapokuwa anazungumza kumuhusu anasema kwamba na umezingatia mtumishi wangu. Have you considered my servant Job? Neno la msingi pale ni mtumishi. Na ukiangalia baadhi ya mashujaa wengi katika Biblia ambao waliwahi kutumika, utapata wanapata hiyo label ya mtumishi wangu Abraham, mtumishi wangu Daudi, mtumishi wangu Paulo. Je, wewe asubuhi ya leo unaweza kuwa mtumishi wa Mungu? Siku ya leo ama kesho yako ama siku zako zile zote itakuwa ni kwa sababu ya kumtumikia Mungu unapokuwa unashughulika. Ni kwa nini tuweze kutumika? Ni kwa sababu tunaiga mfano ambao Yesu aliuacha. Katika kitabu cha Marko 10:45 Biblia inasema kwamba mwana wa Adamu alikuja kutumika na wala sio yeye kuweza atumikiwe, ili apeane uzima wake, maisha yake kwa sababu ya watu wengi. Na kwa hivyo utumishi sio tu kwa haja yako mwenyewe, bali unatumika mfano kama jinsi Yesu alivyofanya kwa sababu ya wengi. Watu wanaweza kuwa wako pale wanateseka na wanaumia, lakini wewe uko tu pale unang'ang'ana na shughuli zako. Wewe kama mwanasiasa, wewe kama mfanyabiashara, unasaidia vipi wanadamu, watu ambao wanakutazamia? Jambo la pili, tunatumika kwa sababu ya imani. We serve because we have faith. Tunaamini ya kile kitu ambacho tumepata kutoka kwake Mwenyezi Mungu, na ili kwamba Bwana akaweze kufurahia pamoja na maisha yetu. Jambo la tatu ni tunatumika ili kuleta faida kwa ufalme wa Mungu, na Mungu ndio kwamba akaweze kutubariki na kutuongezea maisha mazuri. Katika kitabu cha Ayubu 36:11 Biblia inasema, if you obey and serve him, they will spend the rest of their days in prosperity and their years in contentment. Kwa hivyo ukimtumikia Mungu, basi jua kwamba ataweza kukufanisi, ataweza kukupa faida, ataweza kukubariki katika njia nyingi maishani mwako. Siku ya leo ndugu, kusudia kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Maana unapomtumikia Mwenyezi Mungu ina faida. Unamtumikia Mungu mahali pako pa kazi, ukifanya bila tashwishi, si kuchelewa na huku ukiwa pale unakuwa mvivu, sio kuweza kuacha na kuenda shughuli zako mwacha koti katika kiti, bali kuweza kutumika kwa vile ambavyo Mungu anaona. Mkubwa wako anaweza kosa kuona, lakini Mungu anaona. Kwa hivyo wacha tuombe, halafu kisha tutaweza kumalizia. Baba, katika jina la Yesu, mbariki mtumishi na hata mtazamaji. Yesu kamjalie hata anapokusudia kuweza kutumika katika shughuli zote na uwezo ambao umempa maishani mwake. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Mimi ni mchungaji Erick Lumosi kutoka Kabiria Christ Encounter Church DFM, na nashukuru kwa kuweza kujumuika nasi.